الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Nilianza kuhifadhi Qur'an nikiwa na miaka 7 katika madrasa Tujuhudia iliyopo Mwandege. Nilihifadhi mpaka nikafika juzu 15. Baadaye tulihama kwa sababu ya umbali kutoka shule na nyumbani, tukahamia Tandika. Ndio nikaanza chuo cha hichi, nikahifadhi kuanzia juzu 15 mpaka nikamalizia 30 darasa la 6 nikiwa.
Kwa mara ya kwanza Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mashindano ya Qur'ani tukufu chini ya taasisi ya Muhammad wa sita ya maulamaa wa Afrika ya kuhifadhi Qur'ani kwa kuisoma na kwa tajwidi. Mashindano hayo yalishirikisha washiriki kutoka nchi 34. Tanzania kama mwenyeji wa mashindano hayo ya Qur'ani tukufu iliwakilishwa na washiriki kadhaa akiwemo Salma Hassan Suleiman, binti mwenye umri wa miaka 14, ambaye aliibuka kuwa mshindi wa tatu mbele ya washiriki kutoka nchi 34.
Mshindi wa tatu katika mashindano ni binti wa kike aitwaye Salima Hassan Suleiman, aje huku mbele ili aweze kupokea zawadi yake kwa kuitoa Tanzania kimasomaso. Binti mdogo kabisa.
Salma ni mwanafunzi wa Almadrasatu Al-Ihsan Al-Islamiyya iliyopo Temeke, Dar es Salaam, na hapa anatueleza safari yake ya kuisoma na kuhifadhi Qur'ani ilivyokuwa chini ya Almadrasatu Al-Ihsan Al-Islamiyya mpaka kufikia hatua ya kushiriki mashindano makubwa na kuibuka mshindi wa tatu.
Naitwa Salma Hassan Suleiman, na miaka 14, ni mwanafunzi wa madrasa Tul Ihsan iliyopo Temeke. Nijisikia furaha. Ratiba yangu ya masomo ya Qur'an baada ya masomo ya shule, yaani muda maalum saa 1, kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Kusoma kwa kawaida nimeanza miaka 5, kuhifadhi miaka 7. Zamani nilikuwa naenda shule, nilikuwa nakaa Mwandege, naenda shule kutoka saa 10 alfajiri mpaka nikirudi saa 12. Nilikuwa naenda shule saa 10 kuanzia alfajiri saa 10 naenda shule mpaka saa 12 ndo narudi nyumbani Mwandege. Naingia chuo saa 1 mpaka saa 3 nakuwa nishachoka, sipati muda wa kupumzika. Narudia rudia na masomo mengine kama vitabu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Nilianza kuhifadhi Qur'an nikiwa na miaka 7 katika madrasa Tujuhudia iliyopo Mwandege. Nilihifadhi mpaka nikafika juzu 15. Baadaye tulihama kwa sababu ya umbali kutoka shule na nyumbani, tukahamia Tandika. Ndio nikaanza chuo cha hichi, nikahifadhi kuanzia juzu 15 mpaka nikamalizia 30 darasa la 6 nikiwa nasoma mwenyewe page moja alafu napeleka kwa siku karatasi moja. Siku nyingine nazokuwa chuo nahifadhi hapa chuo, na siku nyingine kama Ijumaa tukiwa kipindi ya mapumziko ndo nahifadhi nyumbani. Mwenyewe tu napitia juzu zangu za nyuma. Mama ananihimiza kuja chuoni. Baba siku nyingine kama sijasoma chuoni nasikilizwa na baba nyumbani. Ushauri wangu wawe na ratiba maalum ya kupangilia masomo ya shule na ya chuo.
Wanafunzi wanaosoma na Salma katika Almadrasatu Al-Ihsan Al-Islamia walikuwa na haya ya kusema juu ya Salma ambaye ni mwanafunzi mwenzao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasoma Almadrasatul Ihsan Islamia. Nipo hapa kwa ajili ya kumzungumzia mwanafunzi wetu Salma Hassan. Salma ni mwanafunzi ambaye mwenye nidhamu na Salma ni mwanafunzi mwenye nidhamu na mwenye juhudi kubwa sana. Kwa hiyo binafsi juhudi zake zimenivutia. Na mimi nataka nimfakie Salma kwa sababu juhudi zake zimenivutia sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sefu Abdallah Omar, natokea Temeke, chuo Al-Ihsan, Madrasatul Ihsan. Salma ni mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye adabu, mwenye nidhamu, mwenye ushirikiano na wanafunzi wenzake. Tumejisikia vizuri chuo kizima kwa sababu chuo chetu kimetambulikana na watu kwa msomaji mzuri.
Kwa jina naitwa Zainab Hassan Suleiman, nasoma Madrasatul Ihsan na pia ni dada yake na Salma. Salma nyumbani ni mtoto mzuri na pia juhudi zake zinahamasisha, sababu pia yeye mwenyewe akiwa na muda wake mwenyewe binafsi anapenda kujisomea mwenyewe, na pia wazazi wetu wanahamasika na kuwa naye. Salma akiwa madrasa ni mwenye kushirikiana na wanafunzi wenzake na pia anatoa msaada mzuri tu kwa wanafunzi wenzake na anahamasisha pia. Juhudi zake zinaonyesha mwenyewe kama tunavyoona. Mimi kama dada namsaidia Salma kumhamasisha muda mwingine ambao tunaona anafanya mambo mengine ambao muda huu tunaona kabisa anaweza akajisomea, tunaweza tukamwambia ahamasike mwenyewe aweze kujitahidi.
Nyuma ya Salma kuna wazazi na walezi na watu kadhaa waliofanikisha safari yake na kufikia hapa alipo leo. Maalim Ahmad Aidarus Ahmad Ni mwalimu wa Salma na hapa anatueleza safari ya Salma katika kuisoma na kuhifadhi Qur'ani tukufu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Maalim Ahmad Aidarusi Ahmad, ni mwalimu wa Madrasatul Ihsan Al-Islamia iliyopo Temeke, mtaa wa Ngarambe, na ni mwalimu wa mwanafunzi Salma Hassan Suleiman ambaye alishika nafasi ya tatu katika mashindano ya Qur'ani ya Afrika. Jitihada zetu zilikuwa kubwa sana kwa sababu kama ufahamuvyo kwamba changamoto ya wanafunzi wetu wengi sana ni kwamba wanasoma madrasa lakini pia wanasoma shule. Hivyo inakuwa vigumu sana kumpata mwanafunzi kwa wakati ambao kama ustadhi ungependa umpate. Kwa mfano kama Salma wakati yupo darasa la 7 ilikuwa anaingia chuoni saa 1 na kutoka saa 3. Utaona ni kiasi gani muda ambao ni mfupi sana, na Qur'ani inahitaji muda mwingi ili mwanafunzi apate kufanya muraja kwa vizuri zaidi. Hivyo pamoja na ufinyu wa muda huo, lakini tulipambana na kumpa moyo na kumpa ushirikiano mpaka hapo alipofikia. Ratiba zake kwanza tulimweka karibu na sisi, tulimfanya kama mtoto wetu wa nyumbani. Hivyo alijenga mazoea nasi, ikawa tunampa package ya kufanya kwa siku. Tukamwambia hata kama akitoka mapumziko shuleni basi ile kazi aweze kuifanya. Akipata fursa hata nyembamba basi aweze kuitumia kwa kusoma Qur'ani. Na kweli anafanya hivyo kwa kuwa kuna siku ilikuwa siku ya Ijumaa, nilitembelea nyumbani kwao na kumkuta Salma anasoma Qur'ani, jambo ambalo sikulitegemea kwa sababu Ijumaa ni siku yetu ya mapumziko. Nikajua kwamba kweli maelekezo tunayompa anayafanyia kazi. Wanafunzi waliohifadhi juzu 30 kamil ni yeye peke yake sasa hivi, yuko peke yake, lakini wenzake wapo juzu 20. Tutarajia inshallah baada ya kama mwaka mmoja hivi itakuwa zimekamilika 30. Na wito wangu kwa walimu wenzangu ambao wanafundisha madrasa, kwanza hii kazi inahitaji moyo na uvumilivu na subra, kwa kuwa ni kazi ngumu ambayo kwa kiasi kikubwa haina malipo makubwa hapa duniani, lakini malipo yake makubwa yapo akhera. Hivyo niwaombe walimu wenzangu wafanye juhudi na waifanye kazi hii kwa ikhlasi kabisa. Na wito wangu kwa wanafunzi pamoja na kubana kwao mashuleni, lakini nawaasa na kuwaomba kwamba wafanye juhudi katika kuihifadhi Qur'ani, na Qur'ani hasa suala la kuirudia rudia. Waweza kuihifadhi Qur'ani lakini baada ya muda ikawa imekutoka, kwa kuwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema, taahadu bilquran fa innahu ashad fasiyan min al-ibil fi uquliha. Mtume anasema kwamba irudieni Qur'ani sana, irudieni Qur'ani sana, kwa sababu Qur'ani tabia yake ni yenye kukimbia haraka kwenye kumbukumbu kuliko ngamia anavyokimbia katika kamba yake ya mguuni. Ikiwa madrasa inajishughulisha na kuhifadhisha Qur'ani, basi kutoa juzu 30 ni jambo la kawaida, kwa sababu mwalimu mwenyewe anakuwa na malengo, na lengo kuu la mwalimu ni kuhakikisha Mwanafunzi anakamilisha kuhifadhi Qur'ani kamili. Ama madrasa ambayo walimu wake hawahifadhishi Qur'ani, hii haiwezi kutoa juzu 30 kwa sababu mwalimu mwenyewe hana malengo hayo, lakini pia mwanafunzi hana malengo, lakini pia mzazi hashawishiki na hahamasiki na mwanawe kuhifadhi. Ndiyo maana madrasa ambazo hazihifadhishi haziwezi kutoa mwanafunzi aliyemaliza juzu 30 kamili. Katika mambo ambayo sitoyasahau kwa Salma ni siku ambayo tuliandaa hafla yetu ya madrasa. Hafla hiyo tulialika wanafunzi kutoka nje kwa upande wa juzu 30, na zawadi kubwa ilikuwa ni fridge. Sasa kwa kuwa Salma juzu 30 zake ilikuwa ni mpya mpya, hazijakaa sawa sawa, na tuliowaalika ni wazoefu wa zile juzuu, pamoja kwamba tuliowaalika wenyewe, lakini tulijua kwamba hapa zawadi yetu kubwa itaondoka. Lakini binti tulimpa moyo na kumnyoa kisaikolojia vizuri. Jambo ambalo alilifanya ni kwamba alisoma kwa utulivu namna ambayo hatukutarajia kwamba angesoma kiasi kile. Matokeo yake akaibuka kwa mshindi wa kwanza, tofauti na matarajio yetu. Hilo siwezi kulisahau. Kwa kuwa Salma bado ni binti mdogo sana kama unavyomuona, safari yake bado yaendelea sana. Kwa kuwa bado umri wake ni mdogo, atashindana ndani ya nchi na nje ya nchi nafasi zikipatikana. Ujumbe wangu kwa Watanzania niseme kwamba tutoe mchango mkubwa katika kuimarisha hizi madaris na kuwawezesha walimu wa madrasa, kwa sababu walimu wana mchango mkubwa wa kuitengeneza jamii. Kwa kuwa mchango wao ni mkubwa juu ya kuitengeneza jamii, basi nitoe wito kwa Watanzania, kila ambaye ananiona kunisikia atoe juhudi zake katika kuimarisha madarisi hasa za tahfidhi al-Qur'ani na kuwawezesha walimu ambao wanafanya kazi kubwa hii ya kuwahifadhisha watu Qur'ani, lakini pia kutoa mali zao kwa ajili ya kuwahamasisha hawa wanafunzi wenyewe ili waweze kuhifadhi Qur'ani. Madrasa hii ya Al-Ihsani inapatikana Temeke, mtaa wa Ngarambe, nyumba namba 33. Unakuja mpaka Temeke mwisho, ukifika hapo ukiulizia mtaa wa Ngarambe basi utafika kwa wepesi inshallah. Mawasiliano ni 0621 18 47 20. Nyingine ni 0778 51 52 54. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mshindi wa tatu katika mashindano ni binti wa kike aitwaye Salima Hassan Suleiman, aje huku mbele ili aweze kupokea zawadi yake kwa kuitoa Tanzania kimasomaso. Binti mdogo kabisa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله.